Jina naitwa Coleman Tadei Ntetembea, ni mmoja wa vijana watatu ambao wamebuni kiti hiki cha walemavu. Kiti hiki kina uwezo wa kufanya kazi tatu tofauti. Kina uwezo wa kufanya kazi kama wheelchair ya kawaida, kina uwezo wa kufanya kazi kama kifaa cha mazoezi ya kusimamia, na kina uwezo wa kufanya kazi kama kitanda au benchi, ambapo kwa sasa hivi inalazimika kununua vifaa vitatu tofauti. Kwa sisi tumewalenga walemavu wa cerebral palsy, yani kupooza ubongo, na pia kinaweza kuwasaidia wale wenye majeraha ya uti wa mgongo, kwani viti vilivyopo sasa hivi haviwezi kutimiza mahitaji yao yote, hawezi kukaa kwenye position moja kwa wakati wote. Kwa hiyo kiti hiki kinaweza kufanya kazi zote hizi tatu. Na kiti hiki tulibuni tukiwa kwenye project ya kituo cha ubunifu cha Twende Arusha, ambacho kiliandaa programu iliyotukutanisha sisi na shule yenye kitengo maalum cha walemavu, ambao wao ndio waliotuelezea kwamba wanatamani wapate kiti ambacho kinaweza kufanya kazi hizi. Nasi ndio tulipoanza kudesign na kukitengeneza kiti hiki. Naweza kukuonyesha kinavyofanya kazi. Kwa kawaida huwa wanahitaji kununua, mtoto anavyoendelea kukua, kila baada ya miaka miwili au mitatu huwa wanahitaji kununua kiti kipya. Ila kwa muundo huu tuliotengeneza, pale mtoto anapokuwa na uwezo wa kuongeza ukubwa wa frame na ukabadilisha mtu ukaweka mtu wa size kubwa zaidi. Kwa misingi hiyo kiti hiki kina uwezo wa kutumika kwa muda ambao ungekuwa umenunua viti vitatu mpaka vinne, ila unakuwa unatumia hiki hiki kimoja. Na lengo la ubunifu huu ulikuwa ni nini? Lengo la ubunifu huu ulikuwa ni kuwapunguzia mzigo wazazi kununua vifaa vitatu tofauti, kwani vinachukua gharama kubwa na vinachukua nafasi kubwa nyumbani kuvihifadhi. Pia ni kupunguzia mzigo yule mlezi ambaye anapata tabu ya kumhamisha yule mlemavu kutoka kifaa kimoja kwenda kifaa kingine kila anapohitaji kutumia kifaa tofauti. Na pia kutengeneza teknolojia ambayo itakuwa ni ya Kitanzania. Kwa misingi hiyo itaweza kutengenezwa hapa, na hata pale kinapoharibika kinaweza kurekebishwa hapa hapa. Kwani changamoto ambayo imekuwa ikitokea sana siku hizi, kwani hata ukipata vile viti vya nje ambavyo ni gharama sana, vikiharibika inakuwa ni ngumu kuviripea hapa nchini. Hiki kimoja ni shilingi 450,000 na hii ni prototype ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kuendelea hatua za mbele za kufanya user test na kuanza kutafuta namna za kuvizalisha kwa wingi.